Mama Rehema. Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Vipi mbona unakaa kama mchovu mchovu hivi?
Ni kweli lakini haikuhusu.
Haya sawa, lakini mida si mirefu hapa nimemuona Rehema akiwa anapanda farasi, yaani namaanisha tukutuku. Na ana hali nilomuona nayo inaonyesha fika kuna sehemu anawahi.
Wewe inakuhusu nini? Apande farasi, apande tukutuku, wewe inakuhusu nini? Unaacha kufanya inayokuhusu kazi kumwangalia Rehema kapanda farasi au tukutuku.
Lakini watu washamnyakua yule nyako. Wamemsafirisha yani. Wacha tuone sasa mambo ya Rehema.
Kibonde, hebu zungumza haraka, mimi nachelewa.
Sanura, nimekaa nimetafakari sana. Nimeona isiwe kesi sana au isiwe shida sana. Sanura, mimi nakupenda sana. Natamani sana Sanura, turudishe upendo wetu nyuma. Natamani siku Sanura mimi unite mume, na mimi pia nikuite mke wangu.
Kibonde, mimi sasa hivi nimebadilika, ni mtu mwingine kabisa. Sio yule unayemfikiria au yule wa mwanzo ambaye alikuwa anahangaika na wewe siku zote. Sasa hivi nimeamua kufocus na maisha yangu. Nimeamua kupambania ndoto zangu nilizozipoteza kipindi kile nikikuhangaikia wewe. Kwa hiyo siwezi kuwa na wewe Kibonde. Naomba niende.
Sanura, na imani sana bado unanipenda Sanura. Na natamani sana Sanura ukumbuke hata japo kidogo upendo wangu mimi na wewe kwa nyuma. Usinifanyie hivyo na usibadilike hivyo Sanura. Bado nakuhitaji Sanura. Nahitaji kuwa na wewe, nahitaji kurudiana na wewe Sanura.
Pole. Mimi leo na dharura, sawa eh? Kuna sehemu naenda ila jioni nitarudi.
Sawa.
Nataka nimchukue mwanangu nimpeleke bodi. Lakini pia kuna vitu vya watu hapa.
Sawa.
Kuna makabati na vitanda vitaondoka katika shughuli jioni.
Sasa.
Wewe ndo ninayekutegemea. Kwa hiyo basi utaambia wazako pia wafanye haraka ili mradi vitu vya watu vitoke.
Sawa boss, nimekuelewa. Kwa hiyo
Sitaki tuje kuonekana wazembe katika ofisi yetu. Sawa.
sasa bosi, vipi kuhusu yule dada wa chakula?
Dada wa chakula akija, nyie kuleni, mimi nikirudi nitakuja kumalizana naye.
Sasa.
Shoga yangu, nimekaa nimefikiria, nimeona nikutafutie kazi shoga yangu. Kutokana na hizi kazi zako unazofanya, mara kufua, mara kuosha vyombo kwa watu, nimeona sio vizuri. Nimeamua nikutafutie kazi shoga yangu, kwa dada yangu ana mgahawa wake kule, kwa nataka tukamsaidie saidie kazi, mtaji pia atakupa. Kwa ufanye.
Kweli?
Ndiyo shoga yangu.
Yaani ama kweli wewe ni rafiki bora kwangu.
Yaani unanipambania kwa kila hali, kwenye shida na raha. Wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, yaani ni zaidi ya kwangu. Nashukuru sana kwa hilo.
Hamna shida, tunaweza kwenda ukaonana naye.
Yaani sasa hivi twende, mimi naona hata tunachelewa na maongezi.
Haya mwenzetu, vipi tena?
Nilikuwa natoka mara moja ila baadaye nitarudi.
Sawa, na mimi nilikuwa nakuja ofisini kwenu kuchukua oda ya chakula. Sasa sijui mko wangapi leo.
Pale mwambie Mpole ndo atajua idadi ya watu ambao watakuwepo.
Aha. Sawa, lakini nakumbuka kama una deni langu eh? Maana la juzi, jana na leo tena hiyo.
Usijali, leo nitakilia madeni yote ambayo watakaokula leo na hayo madeni yako, sawa? Ila nikirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Fanya hivyo.
Ondoa shaka.
Dada sasa hivi
Salama kwema.
kama mzima,
Mimi mzima.
nakuomba mara moja,
Kuna nini tena?
yule mgeni nilokuambia, nenda kaonane naye.
Aha, hey, umekuja naye? Sawa.
Haya dada, huyu ndo mgeni ambaye nilikwambia ukimwachia ofisi anaweza kuitunza vizuri.
Oho. Karibu sana. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Mama Rehema.
Mama Rehema. Vizuri, karibu sana. Sasa ndo tupo kwenye biashara zetu. Sasa, yani imekuwa bahati nzuri sana leo kufika. Ningekuomba au ninakuomba kwa siku ya leo usiondoke, ubaki hapa tufanye biashara mpaka jioni, ili upate ule uzoefu, kwa sababu nitakaposafiri najua utakuwa tayari ushajua mazingira.
Sawa, mimi niseme tu asante tena, asante sana kwa kunistiri. Hamna shida, tutakuwa wote mpaka jioni. Asante.
Sasa shoga yangu, ngoja mimi nikuache, baadaye tutaonana jioni.
Niambie. Basi sawa, mimi nikutakie tu kazi njema.
Haya, hamna shida.
Tulia wewe, hakuna maduka tunapoteza kutoka
Kwa pambo mdogo. Mruhusu mwanangu, mruhusu.